Kabisa.
Sawa.
Vijana wangu anajaribu kupiga kelele na diwani hapa. Anajaribu kujitahidi asema na mimi si mwenzenu. Sio mimi. Huyu hapa diwani wangu yuko hapa.
Asante.
Kama ni mwongo aseme.
Asante sana.
Kwa mimi hapa mzee kama mimi.
Asante. Asante. Asante.
Unataka nife bila kupata umeme?
Asante.
Mwenzangu Swale nilikuchagua mwenyewe.
Asante sana. Unapata safari hii mzee. Unapata safari hii mzee.
Nashukuru nimemaliza.
Mzee wangu umesema utakufa bila kuona umeme. Mimi nakuhakikishia hutakufa bila kuona umeme. Ninga oye. Kwa sababu hela za mradi ule wa Mlangali sio bajeti mpya inayokuja, ni bajeti ambayo inaishia mwezi wa 7. Kwa umeme lazima utakuja Mlangali mapema muweze kuendelea. Mlangali niliambiwa ilikuwa mbali na line kubwa. Ni kilomita ngapi pale walisema? London. Mlangali kwa nini hawakupata? Mlangali waliingia kwenye mradi sio?
Mlangali waliingia kwenye mradi.
Basi kaa chini, kaa chini. Kumbe Mlangali haina shida. Sawa sawa. Mradi wa Mlangali haukuzuiliwa. Unaendelea. Ilikozuiliwa kwa sababu ya umbali ilikuwa ni London. Swali la pili diwani, mkandarasi amekuja hajaja kule Mlangali?
Amekuja.
Alikuja mkandarasi kufanya survey.
Amekuja kwenye safari ndio.
Haya, naomba ukae. Hakuna serikali duniani, hata Marekani hata Uingereza, inakomaliza kero kwa siku moja. Ninga oye. Maendeleo yanakwenda kwa awamu. Kwa nilichosema watu wa Ninga, kwenye kibajeti hii ambayo inaishia mwezi wa 7 tulipata vitongoji viwili. Mpango wa serikali ambao juzi tumeupitisha wa nishati, nimewaambia hapa vitongoji vyote vinapaswa kuwa na umeme ifikapo 2026 2027. Ninga oye. Ombi langu kwenu, najua kila mtu angepaswa kuwa na umeme. Hata mimi pale nyumbani kwangu sina umeme wa REA. Sawa sawa jamani, baadhi yenu mlikuja kule kwangu, sina umeme wa REA kule mimi. Bora nyie mna umeme angalau wengi wenu hapa. Naomba tuwe na subira, serikali itafikisha umeme kwenye kila kitongoji, lakini kwa awamu. Mnachopaswa kujua angalau tumeingia kwenye mgao. Kwa hiyo hakuna upendeleo. Sawa.
Hatuna umeme kabisa.
Sawa.
Vijana wangu anajaribu kupiga kelele na diwani hapa. Anajaribu kujitahidi asema na mimi si mwenzenu. Sio mimi. Huyu hapa diwani wangu yuko hapa.
Asante.
Kama ni mwongo aseme.
Asante sana.
Kwa mimi hapa mzee kama mimi.
Asante. Asante. Asante.
Unataka nife bila kupata umeme?
Asante.
Mwenzangu Swale nilikuchagua mwenyewe.
Asante sana. Unapata safari hii mzee. Unapata safari hii mzee.
Nashukuru nimemaliza.
Mzee wangu umesema utakufa bila kuona umeme. Mimi nakuhakikishia hutakufa bila kuona umeme. Ninga oye. Kwa sababu hela za mradi ule wa Mlangali sio bajeti mpya inayokuja, ni bajeti ambayo inaishia mwezi wa 7. Kwa umeme lazima utakuja Mlangali mapema muweze kuendelea. Mlangali niliambiwa ilikuwa mbali na line kubwa. Ni kilomita ngapi pale walisema? London. Mlangali kwa nini hawakupata? Mlangali waliingia kwenye mradi sio?
Mlangali waliingia kwenye mradi.
Basi kaa chini, kaa chini. Kumbe Mlangali haina shida. Sawa sawa. Mradi wa Mlangali haukuzuiliwa. Unaendelea. Ilikozuiliwa kwa sababu ya umbali ilikuwa ni London. Swali la pili diwani, mkandarasi amekuja hajaja kule Mlangali?
Amekuja.
Alikuja mkandarasi kufanya survey.
Amekuja kwenye safari ndio.
Haya, naomba ukae. Hakuna serikali duniani, hata Marekani hata Uingereza, inakomaliza kero kwa siku moja. Ninga oye. Maendeleo yanakwenda kwa awamu. Kwa nilichosema watu wa Ninga, Kwenye kibajeti hii ambayo inaishia mwezi wa 7 tulipata vitongoji viwili. Mpango wa serikali ambao juzi tumeupitisha wa nishati, nimewaambia hapa, vitongoji vyote vinapaswa kuwa na umeme ifikapo 2026 2027. Ninga oye! Ombi langu kwenu, najua kila mtu angepaswa kuwa na umeme. Hata mimi pale nyumbani kwangu sina umeme wa REA. Sawa sawa jamani, baadhi yenu mlikuja kule kwangu, sina umeme wa REA kule mimi. Bora nyie mna umeme angalau wengi wenu hapa. Naomba tuwe na subira, serikali itafikisha umeme kwenye kila kitongoji, lakini kwa awamu. Mnachopaswa kujua, angalau tumeingia kwenye mgao. Kwa hiyo hakuna upendeleo. Sawa.
Hatuna umeme kabisa.
Sawa.
Vijana wangu anajaribu kupiga kelele na diwani hapa. Anajaribu kujitahidi asema na mimi si mwenzenu, sio mimi. Huyu hapa diwani wangu yuko hapa.
Asante.
Kama ni mwongo aseme.
Asante sana.
Kwa mimi hapa mzee kama mimi,
Asante. Asante. Asante.
unataka nife bila kupata umeme?
Asante.
Mwenzangu Swale, nilikuchagua mwenyewe.
Asante sana. Unapata safari hii mzee. Unapata safari hii mzee.
Nashukuru nimemaliza.
Mzee wangu, umesema utakufa bila kuona umeme. Mimi nakuhakikishia hutakufa bila kuona umeme. Ninga oye! Kwa sababu hela za mradi ule wa Mlangali sio bajeti mpya inayokuja, ni bajeti ambayo inaishia mwezi wa 7. Kwa umeme lazima utakuja Mlangali mapema muweze kuendelea. Mlangali niliambiwa ilikuwa mbali na line kubwa. Ni kilomita ngapi pale walisema? London. Mlangali kwa nini hawakupata? Mlangali waliingia kwenye mradi sio?
Mlangali waliingia kwenye mradi.
Ah, basi kaa chini, kaa chini. Kumbe Mlangali haina shida. Sawa sawa. Mradi wa Mlangali haukuzuiliwa. Unaendelea. Ilikozuiliwa kwa sababu ya umbali ilikuwa ni London. Swali la pili, diwani, mkandarasi amekuja hajaja kule Mlangali?
Amekuja.
Alikuja mkandarasi kufanya survey.
Amekuja kwenye safari ndio.
Haya, naomba ukae. Hakuna serikali duniani, hata Marekani hata Uingereza, inakomaliza kero kwa siku moja. Ninga oye! Maendeleo yanakwenda kwa awamu. Kwa nilichosema, watu wa Ninga, kwenye kibajeti hii ambayo inaishia mwezi wa 7 tulipata vitongoji viwili. Mpango wa serikali ambao juzi tumeupitisha wa nishati, nimewaambia hapa, vitongoji vyote vinapaswa kuwa na umeme ifikapo 2026 2027. Ninga oye! Ombi langu kwenu, najua kila mtu angepaswa kuwa na umeme. Hata mimi pale nyumbani kwangu sina umeme wa REA. Sawa sawa jamani, baadhi yenu mlikuja kule kwangu, sina umeme wa REA kule mimi. Bora nyie mna umeme angalau wengi wenu hapa. Naomba tuwe na subira, serikali itafikisha umeme kwenye kila kitongoji, lakini kwa awamu. Mnachopaswa kujua, angalau tumeingia kwenye mgao. Kwa hiyo hakuna upendeleo. Sawa.
Hatuna umeme kabisa.
Sawa.
Vijana wangu anajaribu kupiga kelele na diwani hapa. Anajaribu kujitahidi asema na mimi si mwenzenu, sio mimi. Huyu hapa diwani wangu yuko hapa.
Asante.
Kama ni mwongo aseme.
Asante sana.
Kwa mimi hapa mzee kama mimi,
Asante. Asante. Asante.
unataka nife bila kupata umeme?
Asante.
Mwenzangu Swale, nilikuchagua mwenyewe.
Asante sana. Unapata safari hii mzee. Unapata safari hii mzee.
Nashukuru nimemaliza.
Mzee wangu, umesema utakufa bila kuona umeme. Mimi nakuhakikishia hutakufa bila kuona umeme. Ninga oye! Kwa sababu hela za mradi ule wa Mlangali sio bajeti mpya inayokuja, ni bajeti ambayo inaishia mwezi wa 7. Kwa umeme lazima utakuja Mlangali mapema muweze kuendelea. Mlangali niliambiwa ilikuwa mbali na line kubwa. Ni kilomita ngapi pale walisema? London.
Mlangali kwa nini hawakupata? Mlangali waliingia kwenye mradi sio?
Mlangali waliingia kwenye mradi.
Basi kaa chini, kaa chini. Kumbe Mlangali haina shida. Sawa sawa. Mradi wa Mlangali haukuzuiliwa, unaendelea. Ilikozuiliwa kwa sababu ya umbali ilikuwa ni London. Swali la pili, diwani, mkandarasi amekuja hajaja kule Mlangali?
Amekuja.
Alikuja mkandarasi kufanya survey.
Amekuja kwenye safari ndio.
Haya, naomba ukae. Hakuna serikali duniani, hata Marekani hata Uingereza, inakomaliza kero kwa siku moja. Ninga oye! Maendeleo yanakwenda kwa awamu. Kwa nilichosema, watu wa Ninga, kwenye kibajeti hii ambayo inaishia mwezi wa 7 tulipata vitongoji viwili. Mpango wa serikali ambao juzi tumeupitisha wa nishati, nimewaambia hapa vitongoji vyote vinapaswa kuwa na umeme ifikapo 2026 2027. Ninga oye! Ombi langu kwenu, najua kila mtu angepaswa kuwa na umeme. Hata mimi pale nyumbani kwangu sina umeme wa REA. Sawa sawa jamani, baadhi yenu mlikuja kule kwangu, sina umeme wa REA kule mimi. Bora nyie mna umeme angalau wengi wenu hapa. Naomba tuwe na subira, serikali itafikisha umeme kwenye kila kitongoji, lakini kwa awamu. Mnachopaswa kujua angalau tumeingia kwenye mgao. Kwa hiyo hakuna upendeleo.